Karibu ndugu mdau wa Jabibama, mimi naitwa Marco Magurusi Bahezwa nikiongea kutoka hapa Mwanza, Tanzania. Leo nataka niongelee swala hili la kikokotoo kipya kama mtumishi wa umma na mwajiriwa wa serikali. Okay. Ya kwanza niseme kabisa kwamba kwa vyovyote vile kikokotoo kipya kilivyo au kinavyohusu na kinavyokokotolewa, mimi sikipendi kabisa, sikipendi kabisa. Ya, nakumbuka nilivyokuwa bado mtoto. Nilikuwa nikifanya vishughuli kidogo kidogo hapa na pale, au nikiuza kuku, nikifanya kuku wangu nilikuwa nimefuga, baada kidogo nilikuwa nimepewa. Sasa pesa nilikuwa nikimpatia baba yetu pale kwamba anitunzie kwa mfano. Sasa siku nikitaka kuitumia ile pesa, labda tumekwenda sokoni, namwambia leo nataka nikanunue shati au suruali. Sasa mtafika sokoni na baba yetu alikuwa mjasiriamali mdogo mdogo, alifanya biashara hizi na hizi hapa na pale. Sasa alikuwa akikwambia nenda utafute shati nzuri ambayo unaipenda ukiiona, au suruali nzuri unayotaka kununua ukiiona, nenda uliza bei ni shilingi ngapi, waambie wakupunguzie kabisa mpaka mwisho. Halafu mkishaelewana ndio uje uniambie, halafu niweze kukupatia hiyo pesa. Sijui kusudi la mzee wetu kwamba ilikuwa kuona kwamba kwa sababu mimi ni mtoto ningeipoteza ile pesa kwa sababu ya mazingira ya sokoni na namna hiyo. Nadhani hiyo alikuwa yuko sahihi kwa namna moja ama nyingine, lakini sikuwa nikifurahia vile. Nilikuwa nikitamani niende na pesa yangu mfukoni, nitafute shati, nimwambie muuzaji, tuelewane naye, nimwambie bwana, mimi nina shilingi kadhaa, naomba nipunguzie hivi na hivi na hivi basi. Lakini jambo hili nimekuja kulikuta tena huku katika masuala ya utumishi wa umma. Kama mjuavyo wengi wa watumishi wa umma na wale ambao mnajiandaa kuja katika kutumikia umma, kuna hili suala la kikokotoo kipya cha pension ya uzeeni, malipo hayo ya uzeeni unapostaafu, kwamba serikali inatuonea kwa kutupenda sana na kutuonea huruma, iliamua kuja na kikokotoo kipya ambapo hawakupi pesa yako yote ambayo ungestahili kupewa wakati wa kustaafu, bali watakuwa watakutunzia wawe wanakupatia kidogo kidogo, kwamba kwa kigezo kwamba utafiti ulionyesha kwamba wengi walipokuwa wakipewa pesa kwa mkupuo wamekuwa wakifa mapema. Sasa mkakati ni kwamba watakupatia kidogo kidogo ili kuongeza umri wa kuishi zaidi baada ya kustaafu. Mimi nadhani kwa maono yangu na fikra zangu na nikiwa na uhuru wa kueleza, hapa ndipo kwa system hii mantiki ninayoiona inayokuja akilini mwangu ni kwamba tutaongeza msongo wa mawazo zaidi na watu wastaafu watakufa mapema zaidi ukilinganisha na hapo nyuma, kwa sababu ikiwa kama mtu alikufa mapema kwa sababu ya pesa, vivyo hivyo ni rahisi yeye kufa kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Fanyeni uchunguzi na mfuatilie muone kwa mishahara hii ambayo watumishi wa umma wanalipwa. Mimi ni mwalimu kwa mfano katika sekta yetu ya ualimu. Je, ni wangapi wanamudu kujenga hata kibanda chao binafsi cha kuishi wakiwa bado na nguvu ya kuitumikia serikali?
Ni wachache sana. Wengi wangetamani wajenge nyumba zao mapema wanapokuwa wanastaafu, na ndivyo inavyoonekana. Wengi ndivyo wakistaafu, ndivyo unavyoona wanaanza kufurahia, wanarudi katika ujana baada ya kuwa ya kupata angalau vipesa pesa. Unaanza kumwona mtu anameremeta meremeta kwa namna hivi. Lakini katika hali ya utumishi kwa sasa, mazingira kwa namna moja au nyingine yanakuwa na ugumu wa kiasi fulani. Mtakumbuka changamoto za upandishwaji wa madaraja. Wengi hawapandishwi kwa wakati, hawapandishwi kwa wakati ya kutokana na masuala kadha wa kadha, sijui ni maafisa utumishi au ni namna gani. Kwa namna hiyo, wengi wamekuwa wakilalamika hawalipwi stahiki zao kama nauli kwa wakati na mambo ya namna hiyo. Masuala ya bima ya afya kama sasa yanavyoendelea yanakuwa kizungumkuti, ni mambo rukuki. Sasa unastaafu, una familia, unapewa kidogo, unatakiwa wakati mwingine bado una watoto wadogo, hamwezi mkampangia mtu kwamba mwisho wa kuzaa watoto azae akiwa na umri gani. Sasa kwa namna moja au nyingine una majukumu uhudumie wazazi, wazee wanakutegemea wakati mwingine na mambo ya namna hiyo, halafu unapewa kidogo kidogo pia. Huwezi ukamudu kuishi katika dunia hii ya mabadiliko. Mwisho wa siku, kama utapewa hizo pesa kidogo, uwezekano wa kufa mapema unakuwepo. Lakini hata hivyo, ni afadhali ufe ukiwa na pesa zako kuliko kufa maskini. Kwa nini tusimsaidie huyu mtu ambaye bado yupo kazini, mfanyakazi, tusubirie mpaka atakapostaafu ndio tumtunzie? Boresheni tu mazingira ya kazi na maslahi yao wafanyakazi, ili waweze kuishi vizuri kule. Tunajua wabunge kwa mfano, wabunge wanalipwa sana ukilinganisha na watumishi wengine kwa namna hiyo. Ya miaka 5 ya mbunge huwezi ukalinganisha na miaka 30 ambayo mwalimu ametumikia, miaka 25 ambayo mwalimu ametumikia, hata kidogo. Sasa ni wazi wakati mwingine tuseme ukweli, si hatuji kukosoa kwa namna hiyo. Kwa maoni yangu, kikokotoo si kizuri kwangu, lakini kwa sababu ya wao wasomi wanakiona hilo kwa jicho la wasomi, wao wanakiona ni kizuri, lakini kwa jicho la sisi ambao shule ni ndogo, hatukioni ni kizuri. Na najua kwa maoni yangu haya, kuna watu wanaweza wakaanza kunifuatilia kwamba napinga kikokotoo, napinga kikokotoo. Yeah, wanifuatilie na mimi niko tayari kufuatiliwa ikiwa watakuja kutuboreshea mazingira yetu ya utendaji kazi na maslahi yetu binafsi. Asanteni sana. Kwa hiyo ningetamani watumishi wengi wa umma tupaze sauti tukiseme kikokotoo kwa kweli hatukipendi. Kila mmoja ajitunzie pesa zake, kwani kuna ubaya gani bana?
Kwa sababu ni ajabu kubwa. Wewe mtu anafanya kazi kwako, analia kila mwaka, nyongeza ya mshahara, nyongeza ya mshahara, unasema mambo bado magumu, nitakuongezea. Sasa anapofika bwana, nimefika mkataba tu, mwisho wangu wa mkataba, nilipe zile pesa zangu ambazo ulikuwa unanikata kwenye pensheni na namna fulani kulingana na mikataba. Unabadilika tena unasema naomba nikutunzie, nikutunzie. Ni ajabu, ni upendo ambao ni wa kustaajabisha na wa kushtusha kwamba huo upendo unakuwa umetokea wapi kunipenda mwishoni? Ya, mtu analia hatulipwi nauli zetu, hatulipwi nauli zetu, twende angalau kusalimia nyumbani. Wewe unasema nitakulipa, vumilia, vumilia. Basi nadhani wengi mmenielewa sana. Na kwa hiyo ikiwa kama wabunge walikipitisha kikokotoo hicho, wabunge hawako sehemu zetu, ni upande wetu, kwa sababu wabunge wao hicho kikokotoo hakiwahusu. Lazima wabunge tuwaambie ukweli, wengi wao wameenda bungeni kwa sababu ya ushawishi wa pesa, hawako kwa ajili ya maslahi ya utumishi wa umma, hawasaidii wananchi waliowawakilisha. Wengi wanasaidia familia zao na wao binafsi na kujilimbikizia mali. Yep. Inafikia mahali tuseme ukweli, kwa sababu sisi tumezaliwa kuongea na kuweka mambo wazi. Kwa hiyo kwa kweli wabunge wasije wakaenda katika, wabunge wasiwe sehemu ya kusema wanatutetea sisi kutuwekea pesa. Hapana. Hapana, tuna uwezo na akili timamu za kupewa pesa yote tukazimudu kuzitunza kwa namna hiyo. Kwa hiyo waje na hoja zingine za kuangalia maslahi yetu tofauti na mambo ya namna hiyo, kwa sababu huku kwenye utumishi sio ajabu mwenye umri mkubwa kazini na mwenye kiwango kikubwa cha elimu au taaluma akazidiwa mshahara na ambaye ameajiriwa nyuma yake tena na mwenye taaluma ndogo ukilinganisha naye. Mambo haya tunayaongea sisi ambao tumepewa kusudi hili la kuongea. Asanteni sana kwa usikivu na usikilizaji wenu. Kikokotoo vyovyote kitakavyopambwa, vyovyote kitakavyoimbwa, mimi sikipendi na sikubaliani nacho, na nisingependa nitunziwe pesa, kwa sababu uwezo wa kutunza pesa ninao na nina akili timamu.